Respondents are the chairman of Independent Electoral Commission, the elect President Uhuru Kenyatta, and elect Deputy President William Ruto.
Lakini huku haya yakiendelea ndani ya mahakama, nje wafuasi wa muungano wa Cord waliimba na kujilaza katika barabara za mji. Polisi walifyatua vitoa machozi mara kadhaa na kuwatawanya waandamanaji, lakini walitawanyika kwa muda tu, huku mmoja aliyejeruhiwa akirejea na wenzake kabla kupokea matibabu kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu. James Orengo, Johnston Muthama, Ababu Namwamba na viongozi wengine wa Cord waliwaeleza kuwa idara ya mahakama itafanya uamuzi wa haki.
Tutafanya mambo yetu kwa njia ya amani, kwa njia ya utulivu. Nataka mnipe mkono ya kuonyesha mko na amani.
Aidha, idara ya mahakama ilihakikisha kuwa kesi itaanza kushughulikiwa mara moja,
Let's be peaceful. Let's allow the judges an opportunity to hear the case and make their determination. And also assure them that the judiciary, as several times the Chief Justice has assured, that we are a fair court.
huku muungano wa Jubilee ukieleza upande wao.
In the event that the judiciary rules in our favor, we shall be ready to run from day one. In the event that they rule any other way, we are ready to go back to the people.
Sasa shughuli ya kuapishwa kwa Uhuru Kenyatta kama rais imegonga mwamba hadi mahakama ya juu ifanye uamuzi. Baada ya kuwasilisha rasmi kesi katika mahakama ya juu zaidi, baadhi ya viongozi wa muungano wa Cord wameeleza imani yao katika uamuzi utakaotolewa katika siku 14 zijazo, huku idara ya mahakama ikitoa hakikisho kuwa haki itafanyika. Mashirima Kapombe, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, basi hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika mahakama ya juu mapema nyakati za saa 5 leo asubuhi. Lakini wengi wanajiuliza, ama Wakenya wengi wanajiuliza, watarajie uamuzi wa mahakama ya juu kuhusiana na kizungumkuti cha nani wa rais wa Kenya ni siku gani. Mahakama ya juu inafaa kutoa uamuzi wake katika siku 14 baada ya kesi kuwasilishwa rasmi. Hivyo tarehe 30 ya mwezi Machi ndio muda huo utakuwa umekamilika. Vilevile tarehe 30 hiyo inakuwa siku muhimu kwa rais mteule Uhuru Kenyatta na mlalamishi ambaye alikuwa mpinzani wake Waziri Mkuu Raila Odinga. Na kama anavyoripoti mwanahabari Munira Muhammad, muungano wa Cord katika kesi yake umeratibu sababu za kutaka ushindi wa Kenyatta kubatilishwa.
Katika kesi hiyo yake, Raila Odinga anaitaka mahakama ya juu kutupilia mbali ushindi wa rais mteule Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, na pia kuubatilisha uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 4 mwezi Machi. Malalamishi yao ni kwamba uchaguzi wa urais haukuwa huru na haki, hivyo hakuna serikali yoyote inafaa kubuniwa kutokana na matokeo hayo ya uchaguzi. Sajili ya wapiga kura pia imetiliwa walakini. Raila anasema iliyotumiwa kusajili wapiga kura sio sajili iliyotumiwa wakati wa uchaguzi. Kuhusiana na swala la wapiga kura wangapi waliojiandikisha, katika kesi yake Raila anasema tume ya IEBC ilitoa idadi ya waliojiandikisha kuwa 14,337,399. Lakini katika kutoa matokeo ya urais, idadi ya waliojiandikisha kulingana na IEBC ilikuwa 14,352,533. Raila Odinga analalama kwamba kuongezwa kwa idadi ya watu katika sajili hiyo ilikuwa njama ya IEBC kuingilia uchaguzi wa urais na hivyo matokeo yake sio halali. Lile swala la fomu 34 na 36 pia limeratibiwa katika kesi hii. Kesi hii inanakili kuwa katika baadhi ya vituo matokeo yaliyoratibiwa katika fomu 34 yalitofautiana na yale yaliyoratibiwa katika fomu 36 iliyojumuisha matokeo katika maeneo bunge. Na kwa kuwa sasa kesi imeshawasilishwa, Wakenya watarajie nini? Mahakama ya juu ina taratibu zake. Katika siku 3 zijazo, rais mteule na naibu wake pamoja na tume ya IEBC watatumiwa waraka kuhusiana na kesi inayowakabili.
Msajili wa mahakama pia anatarajiwa kuchapisha katika gazeti rasmi la serikali kesi na vile vile katika jarida lolote la kitaifa.
And within another 3 days, the respondent must respond to the petition and come and file it here in court. On day 9, there shall be a pre-trial conference. That is when the judges sit down with the lawyers and agree on the ground rules. What are the issues that can be raised? What are the areas to be covered? Whether all the affidavits have been filed, whether there will be any need for cross-examination. Usually that's very rare.
Siku mbili baada ya kongamano hili kuanza, koti itaanza vikao vyake. Jopo la majaji wasiopungua watano wataanza rasmi kusikiza kesi hii. Baada ya siku 5 itakuwa ule muda wa siku 14 zilizotolewa katika katiba umekamilika. Hivyo jopo litatoa uamuzi wake. Uamuzi wa mahakama hiyo ya juu utakuwa ni wa mwisho. Siku 14 zinakamilika tarehe 30 Machi. Hivyo pengine Machi 30 Wakenya watajua iwapo Uhuru Kenyatta ndiye atakuwa rais wa nne wa Kenya au tutarejea tena debeni. Munira Muhammad, KTN Leo Jumamosi.